Waiguru leo asubuhi ameagizwa kufika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na tuhuma za ufisadi zinazomkabili. Haya yanajiri huku Waiguru akiwa anakabiliwa na mtafaruku wa kisiasa na wawakilishi wa bunge la kaunti ya Kirinyaga siku kadhaa baada ya kuponea juhudi zao za kutaka kumng'atua. Wakati akiponea kwenye bunge la Seneti, bunge hilo lilibaini kuwa kulikuwa na masuala yanayoashiria ufisadi ambayo yalifaa kuchunguzwa na tume ya EACC. Kwa sasa tuungane mwanahabari wetu Nicholas Wambua anayefuatilia taarifa hii atujuze zaidi. Je, Gavana Waiguru ameshafika kwenye makao makuu ya EACC na kwa sasa nini kinachoendelea, Wambua?
Na wakesho na watazamaji ni kuwa baada ya seneti kumwokoa Anne Waiguru ama Anne Mumbi, gavana wa kaunti ya Kirinyaga, kutoka kwa makali ya wawakilishi wadi ambao walikuwa wamemng'atua mamlakani kabla ya kuokolewa na seneti, basi tume ya kupambana na ufisadi EACC ilichukulia kesi hiyo. Kumbuka ni baada ya pendekezo la baadhi ya maseneta kwamba basi wapo kuna makosa waliopata wale wawakilishi wadi kwake Bi Anne Mumbi, EACC basi iweze kuchukulia hatua hiyo na kuanza uchunguzi, na hivyo basi ndivyo EACC ilianza kuchunguza kesi ya Bi Anne Mumbi kama gavana wa kaunti ya Kirinyaga kutokana na madai ya matumizi mabaya ya ofisi, kutoa zabuni kwa njia isiyofaa, kati ya makosa mengine mengi ambayo wawakilishi wadi wa kaunti ya Kirinyaga walikuwa wametoa. Na basi dakika chache ambazo zimepita kama 30 hivi, Bi Anne Mumbi ambaye ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga bila shaka amewasili hapa ndani, na ni kwamba kwa sasa yuko humu ndani katika jengo hili la EACC akichunguzwa tayari na kutoa taarifa yake kwa makachero ambao bila shaka kama ilivyotaja ni kuwa wanaendeleza huu uchunguzi. Hata hivyo, mswada ambao ulikuwa umewakilishwa na mwakilishi wadi wa Mutira katika kaunti hiyo ya Kirinyaga Bwana David, ni kuwa kwa sasa wawakilishi wadi walitangaza kwamba watavunjilia mbali bunge la kaunti ama serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Hivyo basi bado tunasubiri kuona hilo litakuwa namna gani, lakini hapa ndani Bi Anne Mumbi anawakilishwa na mawakili wake ambao waliwasili mapema, na baadaye basi tutakuwa tunafahamu iwapo atazungumza nasi baada ya kutoka kule na ni yapi pengine ameweza kujadiliwa kule ndani, ametakikana kujiwasilisha kwa nini, mambo gani ambayo bila shaka EACC inajaribu kuchunguza, na tutakuwa tunajua mengi zaidi, kwani tutakuwa hapa wakati wote huo atakapokuwa ndani. Kwako wa kesho.
Na asante sana Nicholas Wambua, bila shaka tutakuwa tunasubiri kuona ni yapi atakayojiri kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini